Sakata la Fiston Mayele bado limeendelea kupamba moto, hususa katika nyanja fulani, by the way, katika upande wa Instagram. Sasa Gharib Mzinga kutokea Azam, yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka vingi ambavyo binafsi ameona vipo sahihi kwake, na nukuu kile ambacho kimezungumzwa. Na kama bado huja subscribe, ndio wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Akasema Yanga na upendo wa upepo kwenye miguu ya Fiston Mayele. Akasema miguu inaweza kubeba baraka au laana inapokanyaga kwenye ardhi yoyote ile, ila miguu ya Fiston Mayele ilibeba baraka na utukufu. Wananchi walisimama na Fiston hata kama alikosea baraka iliyoje. Mayele hakuanza jana kutoa kauli tata, ila kwa sababu miguu yake ilibeba utukufu na baraka zisizo na vipimo kwenye mioyo ya kila shabiki wa Yanga. Ilionekana ni sawa. Kila kitu alichokigusa kilionekana dhahabu, hata kauli zake tata zilionekana za maana. Ni ngumu kumtenganisha Mayele na mitandao ya kijamii, ni kama amapiano na South Africa. Aliwahi kuisema vibaya Mamelodi Sundowns eti walimcheleweshea visa yake na kupelekea kuikosa mechi ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns inayofikirisha. Yes, kauli yake dhidi ya Azam kuwa wanakamia kila wanapokutana na Yanga ilikuwa kauli sio ya kiungwana kama mchezaji professional, lakini mashabiki wa rangi ya njano walimlaki na kumpongeza wakiamini ni kauli ya kishujaa. Ni chanzo cha vita ya asili baina ya Fiston Mayele dhidi ya Zaka Zakazi. Binafsi nilimuelewa Zaka Zakazi zaidi. Mashabiki wa njano waliendekeza upendo, lakini leo hii upendo wao wenyewe ndio umewatafuna. Ni ule upendo uliopelekea upofu dhidi ya kauli tata za Fiston Mayele na kuzipigia kelele mitandao kuwa yupo sawa. Leo hii kauli zile zile zimebadilikia na kuwa chukizo. Yes. Unaikumbuka hadithi ya Mrisho Ngassa kwenye ubora wake? Aliondoka Jangwani, lakini kila aliporudi mashabiki wa njano walizidi kutukuza kipaji chake kwa sababu hakuthubutu kuisema Yanga vibaya. Binafsi sijastaajabu kauli ya Mayele dhidi ya viongozi wa Yanga, ni mwendelezo tu wa matukio ambayo mwanzo tulichagua kuyafumbia macho. Mara nyingi upendo haugeuki chuki. Upendo wa mashabiki wa njano wa Fiston Mayele asiufanye uwe upendo wa upepo na upepo na upendo kugeuka kuwa chuki dhidi yake. Bwana bana, hizo zimekuwa ni full update kubwa kwelikweli ambazo zimetrend. Original Abek amesema tunasubiri aseme su tumwaniforo. Comments ya shabiki hapa ameandika ndefu kwelikweli, ngoja nisome. Gina 96 amesema Mayele fala kweli kweli. Yaani wewe unataka kuwaaminisha watu kuwa hakuna mshambuliaji hata aliyewahi kucheza ligi ya Bongo zaidi yako. Sasa usisubutu nyongo, usitutibue nyongo. Wewe ulikuwa mshambuliaji wa kawaida sana wa kigeni waliowahi kupita katika ligi hii. Umaarufu mkubwa ulioupata kwa kuwa mfungaji mnyama na kutetema, lakini vishapita vitu hapa na vikaondoka kwa ubaya. Lakini hakuwahi kuchukia, tulitamani warudi tena tuje tuendelee kuzingurumisha gurudumu. We Mayele, kwa hii Tanzania hujafika hata robo ya ubora ambao aliokuwa nao Ngassa, Tambwe, Kiiza, Okwi, Niyonzima, Kavungwa, Makambo na wengine wengi walioondoka. Hii ni according to Gina 96 kupitia ukurasa wa Instagram, akiwa ni amecomment kupitia ukurasa wake wa Gharib Mzinga ambaye ni mchambuzi kutoka Azam TV. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho amekizungumza? Na bana comment, tapitia maoni yako na kushare Matatu kwenye upande wa comment juu ya swala zima la Fiston Mayele. Amezungumza kutokana na kile ambacho amekiandika kwa siku ya jana, kwa maana inasemekana kwamba pengine ametupiwa majini ndio maana amekuwa akifeli kila sehemu. Tunafahamu kabisa toka AFCON ianze amekuwa akianzishwa bench kwa muda mrefu kweli kweli, so sabu zimekuwa zikimwinda. Mtazamo wako ni upi? Once again, naitwa Presenter Rich.